Bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Ndagu Janja Pro aka Mtumbadi, au sio bwana? Nipo na Mr. Kevin nyuma kamera Beyond Vision, na hapa tupo na mabosi wetu ambao wapo na mabrand hapa kwetu Nyarugusu Camp ambao wanafahamika kwa jina la Mabrand OG. Labda tujue kwa majina, maana nipe sikio nipe macho wajue kwa zaidi. Mama vipi?
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Mshe vipi lakini?
Safi safi.
Au sio? Labda nitaenda kwa majina tukufuate.
Naitwaga Juli.
Juli.
Yeah, au unaweza ukaniita Daju, inatosha.
Au sio bwana? Bwana, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Ndugu Janja Pro, na hapa ni wanamemba wa Mabrand OG, na huyu hapa ndo manager wa Mabrand. Labda tumjue kwa majina peke yake ajitambulishe. Blaza vipi?
Fresh ni aje?
Fresh mzima kabisa.
Kama kawa.
Labda kwa majina blaza unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Meja Pratap Sindala.
Au sio?
Ya.
Ya, nafikiri wewe ndo management wa Mabrand OG, au sio?
Amna, mimi so management, mimi ni kiongozi hapa kambi Nyarugusu, but mabosi wote wapo Marekani.
Au sio?
Ya.
Ah, vipi lakini hii idea ya kufungua group la Mabrand OG limetoka wapi labda?
Ya, ila ni idea ya kufungua group letu lilianzishwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Staki Demo yupo USA. Kwa jamaa baada ya kufungua group akatu add sisi wote tuko takriban watu nani 46 kwenye ile group. But mimi ndio kiongozi wa group hapa kambini.
Vipi lakini watu 46, watu wengi sana, labda uliwapataje wewe kama manager?
Ya, hao watu wengi ambao wako kwenye kundi hili wote wana brand fulani, wote wana brand zao kama sisi yani. Kwa wote ni watu ambao tuna brand moja kiufupi, tu tofauti yani brand. Yani watu ambao wana majina yao makubwa hapa kambini. Ya, tofauti na hivyo wanamiliki baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo ni vitega uchumi. Yani kifupi wako vizuri, tumejipanga vizuri.
Au sio? Vipi lakini kuhusiana na lengo la kundi Mabrand OG, labda kazi kubwa ya Mabrand OG ni kazi gani hasa?
Ya, kazi kubwa ya hili kundi letu sisi watu tunasaidia wasiojiweza na watu wenye mahitaji mbalimbali. Ya.
Vipi lakini huenda utaratibu wa kazi ya Mabrand OG utaratibu ukoje? Ndipo Janja hapa akifika mtaani, bwana nataka nitafute meja wa Mabrand OG, nataka nijiunge, utaratibu ukoje labda?
Ya, utaratibu wa kujiunga sisi kama Mabrand OG, mbele ya kujiunga na sisi unajisajili na 20,000. Na tofauti na hivyo tuna mikakati na sheria zetu ambazo tumezipanga sisi. Ni kutekeleza sheria zetu, ukienda tofauti na sheria basi tunakuweka nje ya group.
Bana, kama ulivyosikia guys, hapa ni Beyond Vision TV na hapa ndo manager wa Mabrand OG wa hapa camp. Hapa tupo na Julia, au sio bana? Labda tujue kidogo sana story fupi ya kundi ya Mabrand OG. Hapo ulifika kwenye Mabrand OG ukiwa na muda gani sasa hivi?
Naweza nikasema kwenye wale watu walioanzisha kundi hili na mimi nimo. Yeah. Kwa naweza nikasema mimi nina muda toka nianzishwe kwenye kundi hili.
Ipi lakini contact walikupataje hadi ukawa kwa sasa hivi upo ni Mabrand OG? Contact ulipataje au walikupataje na wenyewe?
Kwa sababu ukija kuangalia mara nyingi sana viongozi ambao walianzisha kundi hili ni watu wangu wa karibu, kwa ilikuwa ni rahisi sana mimi kuungana nao.
Lakini kwa upande wako unavyoona kundi linavyozidi kusonga mbele, maana ameshafanya makubwa sana hapo nyuma. Labda kwa sasa hivi wewe una muono gani kwenye kundi wewe kama wewe, endapo ukitoka unaenda mbele huko nini, una muono gani ya kundi?
Yaani mimi nikitoka kwenda mbele ni lazima nishirikiane na wale ambao walikutaniwa kwa kulisapoti hili. Yeah.
Vipi lakini huenda kutokana na kazi yako au ushupavu wako kwenye kazi, sasa uimara wako kwenye kazi, labda kuna kundi nyingine hapa, kuna genge, kuna timu zipo nyingi sana, labda huenda nakutafuta nini, unaweza kutoka hapo Mabrand OG.
Unajua kuna kambini hapa kuna kundi nyingi sana, na ukija kuangalia mara nyingi sana kundi hizi zinakuwa na upinzani. Kwa kila mtu anataka aonekane yeye kundi lake ambalo yumo linapanda juu au linafanya mambo makubwa sana. Ya, kwa sidhani kama naweza nikatoka kwenye kundi hili niende kwenye kundi lingine, kwa sababu bado natosheka na sijaona mapungufu ya kundi hili.
Yeah, labda huenda pengine kule ambapo wanakutafuta wana vyanzo, mfano maokoto nini wanapata kwa siku 30,000, unaona vitu kama hivyo, labda wana vyanzo vyao, eh bana njoo kuna nafasi, alafu tunakutaji sana, tumekusaka basi tumekucheki, unaweza kaenda kabisa. Maana kwa sasa hivi vijana wengi wanadili na maokoto, sijui kama unaweza kabaki au vipi.
Ya, maokoto yapo hata huku ambapo sisi tupo maokoto yapo, ila tunaangalia kwanza tulianzaje na mpaka sasa tupoje, kwa sababu inaweza ikatokana huku mimi napokea 50,000 sawa, kule wananihitaji mimi kwa 60,000, itanibidi mimi niongee na meneja wangu au niongee na yule mtu aliyenishawishi mimi mpaka nikawa niko hapa. Ya, yatakuwa ni makubaliano yao wao wawili, mchukue Juli au simchukue Juli, lakini kivyangu mimi siangalii pesa, naangalia heshima na vile vitu tunavyovifanya vinafaa au watu wakituangalia sisi tuko sawa, hivyo tu.
Ya, labda ningependa kujua nafasi yako pale kwenye timu ya Brand OG, nafasi gani pale?
Ya, mimi ni kiongozi pale. Mimi ni kiongozi, nipo chini ya kaka Meja hapo.
Au sio? Labda kwenye nafasi yako wewe, nafasi yako imechukua kuna hatua gani au una uzoefu gani kwenye kazi yako ya chini ya kiongozi hapo?
Kazi yangu ni kama hii ninayoifanya. Na wale watu walionizunguka wanabidi waende kwenye kile ninachokitaka mimi au kile tunachokipanga sisi kama viongozi. Kwa sababu sisi wenyewe tunaongozwa na watu ambao wako mbele. Kwa hiyo inabidi na sisi tuongoze kutokana na tunavyoongoza, kwa sababu tukiharibu sisi na wale ambao wanaotuongoza sisi hawajaribu, hakutokuwa chochote ambacho kitaendelea.
I say big up sana. Labda ningependa kujua kitu ambacho umekiandaa kwa sasa hivi au ambacho kipo soon yenyewe ama Brand OG imekiandaa, wewe kama wewe umeandaa kitu gani? Maana hapa ni kiongozi, labda kabla sijaenda huko nijue ambacho umekipanga wewe kama wewe kiongozi.
Kitu ambacho kipo ni kikubwa sana sana zaidi ya haya yote ambayo tushafanya hapa nyuma, lakini ni secret, ni kama vile surprise ya, kwa sababu unajua naweza nikakwambia ni kitu fulani ambacho mimi ninachokiandaa, saa akaja akajua mtu idea yangu mimi, akaenda mle mle kwenye idea yangu, lakini nikija nikitoa tu taarifa hapa suni na jambo langu mimi, kuna kitu nitakuja kukifanya, afu mwisho wa siku akija kuangalia kitu ambacho ni mbona wamefanya kitu kikubwa sana hawa, vitu ambavyo walikuwa wafikirii wao. Kwa hiyo mimi kwangu ni kama vile surprise, siwezi nikaweka mambo yangu wazi, ila suni tuna jambo letu.
I say hongera sana. Lakini vile vile nimekuta upo maeneo fulani hapa H2, sijui kama ni issue gani, maana hapa kuna sheria. Sasa ile mazingira upo kwenye nafasi gani hapa H2? Maana kuna sherehe, sijui una nafasi gani wewe kama wewe?
Ya, mimi nipo kwenye sherehe, nimekuja hapa kwa niaba ya mwanamemba mwenzetu ya kafanikiwa kuingia kwenye ndoa, kwa hiyo tumekuja hapa kama vile wanamemba wa Mabrand OG.
Vipi upande wako wewe kama kiongozi umejisikiaje kutokana na huyo binti kuolewa, labda umejisikiaje?
Mimi naweza nikasema nimejisikia vizuri kwa sababu siwezi nikapinga kitu ambacho mwenzangu anapenda. Afu ukija kuangalia hicho kitu ni kitu ambacho anachokitaka yeye. Kwa mimi naenda tu nyuma yake kwa sababu tayari kaishaolewa, hata kama mimi sipendi siwezi nikamrudisha. Na nikimrudisha inakuja picha nyingine tofauti na hii ambayo ipo. Kwa mimi naenda nyuma yake, nafanya kila anachokitaka yeye kwa sababu ni kitu ambacho anachokitaka yeye mwenyewe.
Ya, lakini vile vile vipi, labda amesha plani kuongeza mtu mwingine kwenye nafasi yake, ile pengo vipi? Hamjapata na mtu ambaye kuziba pengo ya huyo binti?
Kupata mtu, watu mbona wapo tu sana. Na wapo watu wengi sana wanaotaka kuingia kwenye kundi letu. Sema sisi ndo tunaenda kwenye mikakati. Hatuwezi tukaja tu kisa mtu anataka na hapo hapo tufanye nini? Tumuingize kwenye kundi letu. Kwanza tunamkagua yule mtu yupoje, anafaa kuwa na sisi? Ya, alipotoka amefanya matukio mangapi? Tusije tukamuingiza mtu kwenye kundi letu mwisho wa siku akatuingizia sisi, akatuletea sisi madhara. Kwa tunaangalia kwa sababu watu wa kusajili wapo wengi sana. Kwa tunaenda kwa utaratibu.
I say unyama sana. Basi neno moja kwa mashabiki zenu ambao wanashabikia sana Mabrand OG, pia vile vile mashabiki ya Beyond Vision TV, neno moja tafadhali.
Ya, neno langu ambalo nitamaliza nalo, hivi soon tuna jambo letu, kaeni makini, msubiri sana kwa makini. Na ni kitu kikubwa sana ambacho kinachokuja tofauti na ambavyo tulifanya hapo nyuma. Kwa kaeni makini sana.
Wewe mwanangu sema nini hapa ni Beyond Vision TV. Ingia pale YouTube, andika tu Beyond Vision TV, fanya kusubscribe, ku like na kucomment, utafanya nyama sana. Turudi kwa manager. Manager nakuona upo maeneo fulani hapa H2, sijui kama ni issue gani wewe kama manager.
Ya, kama gisi alivyosema sister hapo, sisi kama Brand OG kama gisi tulivyokuambiwa ni watu ambao tuna umoja fulani, sawa. Kwa hiyo kuna mwana group wangu au mwana group wetu mwanamke Nandi, yani Nandi amebahatika kuolewa. Kwa hiyo sisi kama group lake tumekuja hapa na zawadi yetu fulani kwa ajili ya yeye na mume wake kwa kuanzisha familia yake au maisha yake. Ndio kwa tukaja hapa ili kwamba majira ya tukio ikifika tufanye tukio au tuonyeshe kile ambacho tunacho. Ndio sababu au nia na madhumuni siku hapa kwa muda huu.
Lakini wewe kama manager umejisikiaje kutokana na Nandy wa Camp kutoka pale nani Mabrand OG, umejisikiaje? Au na baada ya kutoka kwa Nandy umeplani kitu gani? Labda kuna mtu ambaye umeshamwandaa tayari Nandy kutoka, afu unamuingiza chapo tu kwa pesa jizibe pengo ya Nandy.
Amna bro, Nandy hajatoka. But ameolewa. Kama mimi nimeoa bro. But nipo kwenye kundi, Nandy naye ameolewa na mume wake naye anasupport kwenye ile kundi. Kwa hiyo sio shida ya kuolewa. Amna, katika kundi hili watu tuna kauli mbiu kwamba sisi ni kaka na dada. Kwa kisi alivyoamua kuolewa aishi kwenye ndoa yake tu, haina shida, lakini kwenye mambo fulani tutakuwa tunashirikiana. Akipata nafasi tunashirikiana, au kama tupata nafasi basi inakuwa ni hivyo.
Lakini vile vile blaza, mashabiki wenu wa Mabrand OG na mashabiki wa gang, sawa, waliposti jambo lao pale YouTube, Instagram, yani vipo ni trend, ni gumzo pale online, sawa bana, eti kwamba Mabrand OG pamoja na genge, maana magenge inaandaa sherehe yao tarehe 30, sawa, eti kwamba Watafanya vitu vikubwa sana kuliko hii sherehe ya mabrand OG ambayo ilipitikana hapa juzi kati hapa. Kwa ina maana nyinyi mabrand OG bado mnajitafuta, hamjiwezi, sawa bana. Sasa tujue kwamba hiyo kauli inakaaje, au wewe kama wewe kiongozi wa mabrand unaweza kuwajibuje kama wewe?
Kwa ni kwamba nikukumbushe tu katika sherehe yetu ile ya tarehe 30 mwezi huu ambao tulifanya pale, kulikuwa na sherehe mbili siku ile. Kulikuwa na sherehe ya Gora na sherehe yetu si Mabrand OG. But ukitathmini vizuri tu hata Gora ni kundi nzuri hapa kambini, but haikusikika siku hiyo. Kwa hiyo hiyo moja picha ilikuja kuonekana kama si ni kundi kubwa. Sawa, sherehe yetu ilipokelewa vizuri na watu wengi na tunajulikana sana kama jinsi unavyojua, si unatuona lakini. Na tofauti na hivyo, hiyo tarehe 30 ya ambapo kutakuwa na tukio la genge, na sisi tulikuwa na tukio letu, but tukaja kuona kufanya tukio kwa siku moja sina genge kama haipendezi. Tukawaribia. Sasa kwa sababu watu wengi hapa kambini tukubali sisi na Mabrand OG. Kwa hiyo ambacho tena kilisababisha sisi tusifanye tukio letu siku hiyo, genge walileta nani mwaliko, wakaja kutupatia mwaliko tu kwamba tunahitajika kwa katika sherehe yao, ili kwamba watu wawe wengi, kwa sababu watu wakisikia Mabrand OG watakuwepo kwenye sherehe ya genge, lazima kitu kitapokelewa na uzito fulani hivi. Ya unasikia. Kwa hiyo siku sisi hatuna tukio, but tutakuwa kwenye sherehe ya genge. Genge ni wadogo zetu hapa kambini. Kundi lao lilianzishwa ndio kabla yetu, but sasa hivi tunaangalia pesa au management ikoje, na tofauti na hivyo tunaangalia brand ya watu ikoje. Sawa. Kwa hiyo genge tunaita kama dogo zetu, kwa sababu hata sherehe kwenye sherehe yetu sisi walikuwepo pale. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi genge yani hawasikiki hapa kambini. Kundi ambalo linasikika ni la kwetu tu Mabrand OG.
Yes, hongera sana kiongozi wa mabrand OG.
Ya.
Lakini vile vile mbaya zaidi wameposti mashabiki zenu bana, mashabiki wa gang. Eti kwamba nyie gang mabrand OG hamjiwezi na sherehe yenu hapa juzi kati hapa watawakili kwa vyovyote vile, gharama nini na watu watawakili. Sasa sijui kama wewe kama kiongozi wa mabrand OG unaweza kusemaje, watawakili kweli ama vipi? Hebu imagine kwanza wewe kama wewe unavyoona kundi ya gang inaweza kweli ama vipi? Basi wape neno ambao wanaposta hayo maneno Facebook, Instagram, Twitter, wape neno.
Ya cha kukumbuka kwamba ni kwamba kwanza cha kukumbuka ni kwamba katika sherehe yetu tulikuwa na watu 500. Alafu tena ilikuwa ni sherehe ya usiku. Imagine hapa kambini Nyarugusu kuna watoto wa kike bado ambao wanakuwa watoto wa kiume. Kwa nini katika sherehe ya usiku tulikuwa na watu nani 500. Sawa. Kwa hiyo haina shida. Tunajua mashabiki wana maneno mengi sana. Na sio kila mmoja ambaye atapendelea mafanikio yako. Sawa. Kwa wale ambao wanazidi kuongea waongee, but nani si tunaangalia matukio, si ni watu wa matukio bro. Sawa. Genge na wana sherehe yao hiyo tarehe 30 tukutane pale tu. Alafu ndo watu wenye tajaji kulingana sherehe walivyoona sherehe yetu pale na jinsi sherehe ya genge itakavyokuwa. Na kwanza nisikufiche ni kwamba kama kwenye sherehe ya genge itapokelewa na watu wengi, ni kulingana kwamba watu wengi sana washajua kwamba mabrand OG watakuwepo pale, na brand OG nani mabrand OG ni watu wa tukio, wanatuelewa au wanazielewa show zetu.
Ina maana ni short mnawapush gang au sio siku hiyo?
Ya tunapush, na ndio kwa maana ndio kazi ambayo ilileta si tu watupe nani mwaliko au sisi tuwasaidie kuibrand sherehe yao ili kwamba ipokelewe sana na watu wawe wengi. Ya ndio hivyo.
Ya, lakini vile vile brother msemaji wetu huu kwenye sherehe yenu hapa juzi kati mlikuwa watu 500. Unajua brother, mtu 500 sio watu wa kitoto sana, watu wengi sana. Baba, gharama ilichukua shilingi ngapi? Maana nikiimagine watu 500 afu kwenye ukumbi ule, da bro haitoshi. Hebu twende upande wa gharama kwanza. Watu 500 waliwamunduje kwanza? Kwenye upande wa bia, service ya kwanza hadi ya pili ilikuwa gharama shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Gharama ilikuwa ni kubwa, yani sijui kwa maana kiingilio kwa kila mmoja ilikuwa ni shilingi 5,000. Sawa, imagine 5,000 nani kujumuisha mara 500 ni pesa ndefu sana. Na tofauti na hivyo kuna pesa kubwa ambazo tulikuwa nazo sisi mabrand OG, kwa sababu sisi tuna gala, sisi tunatoa gala katika kila mwezi, kila mwanamemba huwa anatoa 20,000, sawa, na tuko watu 46. Tofauti na hivyo tuna management. Kwa hiyo pesa zilikuwa ni nyingi na gharama zilikuwa ni nyingi, yani siwezi nikaweza kuambia serious.
Au sio bwana? Ina maana hapa kundi ambayo ina brandi zao ni nyie, upande wa fedha nini nini ni nyie, au sio?
Amini hili.
Ya, labda neno moja kwa mashabiki wenu bana ambao wanatusikia kwa sasa hivi, neno moja kwa mashabiki ya Beyond Vision TV labda.
Kwa neno moja kwa mashabiki wetu ni kwamba sisi ndio mabrand OG ya wenye kambi yao. Hii kambi ni yake yetu. Kwa hiyo wazidi kutusapoti na wazidi kuipokea misaada yetu, kwa maana kuna wengine ambao wanafigisu, utakuta tunawaletea misaada, hatuwezi tukapokea hivi ni yani, maana inakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo watusapoti au tusapotiane na tutafanya mengi sana mbeleni. Sisi ndio mabrand OG.
Eh bana, hapa ndo mabrand OG, uko na Dogo Janja Pro KM Tumbadi, au sio bana? Hapa ndo Meja na hapa ndo kiongozi kutoka hapa Kishawi, au sio bana? Kwa unyama mwingi, fika pale YouTube andika tu Beyond Vision TV, fanya kusubscribe, ku like na comment and share, au sio bana? Unyama.